Moja ya kitu kikubwa ambacho watu wengi walikuwa wanasubiri kutoka kwa Mama Dangote ni kuona kama angekaa kimya, hasa baada ya Zuchu kuweza kujifungua mtoto. Tunafahamu aliweza kukaa kimya baada ya Zuchu kuweza kufanya baby shower yake na hakuweza hata kutokea kucomment wala kuposti chochote. Lakini this time baada ya Zuchu kuweza kujifungua, bwana, cha ajabu zaidi ni kwamba ameamua kuja kutia lolote neno kwenye hiki ambacho yeye kimeweza kumfurahisha kwa namna yake. Sijui kama itakuwa ni unafiki au ameona tu isionekane kutengeneza maneno mengi sana mtaani, lakini ameweza kuposti na kuandika kile ambacho yeye kwa upande wake ameona ni sahihi. Sasa nataka nikusomee hapa kile ambacho Mama Dangote ameweza kukiandika, na watu wengi nimeona wameacha maoni yao pale, ila sio kesi. Before sijakupa hii update hapa, naomba nikukumbushe kuna stories na updates nyingi sana nitakuwa nakusogezea hapa hapa uweze kufahamu kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Sasa cha kufanya, tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuna cha maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Mama Dangote ameshare hapa. Kwanza kabisa ameweza kuposti hiyo picha ya Zuchu ambayo ilikuwa inaonekana yuko hospitalini pamoja na mtoto wake. Alafu hapa chini akaandika "Karibu bi mdogo wangu", kwenye bracket akaweka N, alafu akasema binti Nasibu kichwa, akasema tunakupenda sana, akaweka emoji ya kopa. Haya, uje kunichukulia mume wangu sasa, emoji ya kopa hapo pamoja na emoji nyingine nyingine hapo. Hicho ndicho ambacho ameweza kukiandika mama yake Diamond Platnumz. Kuna watu nimeona wamepongeza kile ambacho ameweza kukiandika, wengine wanasema kwamba mama ameamua tu kuonyesha kwamba isiwe kesi, asije akasemwa sana, basi kaamua aposti hivyo. Lakini kiufupi wengi wanasema kwamba mama hakuwa willing kufanya hivyo. Lakini kilichoshangaza watu wengi zaidi ni kwamba hiki ambacho ameweza kukiposti mama yake na Diamond Platnumz kinakuja baada ya Esma naye kuweza kuposti kumpongeza Zuchu kujifungua, lakini pia kumwombea mtoto wa Zuchu kwa maana ya Sanura kuzaliwa na vitu kama hivyo. So ni kama watu wanasema kwamba ni kama vile waga ni project ambayo imepangwa kwamba kwa sababu Esma amesema basi na mamake anasema, yani kiufupi walikuwa wameambiana, lakini mamake asiposema na Esma naye hasemi. So unaungana na mimi, I mean, unaungana na hao wote ambao wanasema kwamba pengine imebidi tu Mama Dangote afanye ionekane, isitengeneze attention kubwa sana huko mtandaoni, au amefanya kwa upendo alionao kwa sababu mtoto hana hatia. Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.